Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa Rabi'in al-Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. Tulielezea wiki mbili zilizopita madhumuni ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah, kwamba madhumuni yake ni taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Tumefikia hii ya nne, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, asiabudiwe Allah isipokuwa kwa ibada alizoziweka yeye mwenyewe. Alla yu'bada Allahu illa bima shara, asiabudiwe Allah isipokuwa kwa ibada alizoziweka yeye. Qala tuqayyadu bil ibadat bima shara'ahu Allahu li rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hufungwa na huwekewa sharti katika ibada zote kwa zile ibada alizomwekea Allah mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuqayyadu fil ibadat bima shara'ahu Allahu li rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hufungwa na huwekewa sharti katika ibada kuwa ni zile ibada ambazo Allah amemwekea mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio ibada sahihi ambazo anaabudiwa Allah. Qala fala ta'ti biibada lam yashra'aha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usilete ibada ambazo mtume sallallahu alayhi wasallam hajaziweka. Wa in kana qasduka hasana, hata kama maksudu yako ni mazuri. Wa in kunta turidu al-ajra, hata kama ukiwa unataka thawabu. Lakin hadha amalun batil, hii ya kuweka ibada zako ambazo mtume hajazileta, hiyo amali hiyo ni batil. Hata kama maksudio yako ni mazuri, wataka thawabu kwa Allah, usiweke ibada ambazo mtume sallam hajazifundisha. Qala wa in kunta turidu al-ajr, hata ukiwa unataka thawabu, lakin hadha amalun batil, hii ni amali ya batili ya kuweka ibada ambazo mwenyewe Allah hajaziweka akamwekea mtume sallam kwamba atufundishe sisi, itakuwa amali hiyo uliyoifanya ni batil. Liannahu lam yati bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, sababu ibada hiyo hajaileta mtume sallallahu alaihi wasallam. An-niyatu la takfi, nia nzuri haitoshi, kwamba una nia wewe wafanya kwa ajili ya kwamba wataka thawabu kwa Allah, wataka Waislamu nao pia wapate thawabu, nia yako ni nzuri, hakuna shaka, lakini an-niyatu la takfi bal la budda min al-ittiba, nia haitoshi, lazima kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nia peke yake haitoshi. Kwa hiyo hawa wanaofanya bid'a wana nia nzuri, hatuna shaka hilo, wana nia kwamba wanamfanyia Allah ili kurukaruka barabarani ile, wao wenyewe wanaona wanamfanyia Allah ile majasho na nini wanaotoka, lakini hakuna itibaa, hakuna kumfuata mtume. Kwa hiyo nia zao nzuri hizo hazitoshi, lazima kuwe na itibaa. Mambo mawili hawa lazima yawe sambamba katika kile ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Ikhlasi peke yake haitoshi bila mutabaa, mutabaa peke yake hautoshi bila ikhlas. Qala bal la budda min al-ittiba, lazima kumfuata mtume.
Sababu ibada zote amezifundisha Mtume sallam. Ukileta ibada yako ambayo hajaifundisha Mtume, hiyo ni kwamba si ibada, ni bid'a. Qala fal ibadatu tawqifiyya, ibada zote ni tawqifia, zimeshawekwa. La yajuzu al-ityanu biibadatin lam yashra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haifai kuleta ibada ambazo hajaziweka Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo ni raddun, ni mardud, inakataliwa, haikubaliwi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu. Tamassaku biha, kamatanini nazo sunna hizo. Wa'addu alaiha binnawajid, ziumeni sunna hizo kwa magego, msiziume tu kwa meno ya mbele, haya hayana nguvu, ziumeni kwa magego. Magego kwa kila mtu ni magego ambayo yana nguvu sana. Kwa mtu sunna anatakiwa asiume kwa meno haya ya mbele ambayo hayana cover. Hamjafahamu? Wa'addu alaiha binnawajid, ziumeni sunna hizo kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila lililozushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Falityanu biibadatin lam yashra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu'tabaru bid'atan munkaratan manhiyan anha, kuleta ibada ambayo hajaiweka Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inazingatiwa hiyo iliyowekwa, ibada hiyo iliyozushwa, tu'tabaru bid'a, inazingatiwa ni bid'a munkara, yenye kukanushwa, manhiyan anha, yenye kukatazwa. Wa in qala biha fulanun au fulani, hata akiisemea hiyo fulani au fulani haitoshi. Au faalaha man faalaha minan nas, au waliifanya walioifanya katika watu. Madamat kharija amma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam fa innaha bid'atun dalala, muda wa kuwa ibada hiyo na bid'a hiyo imetoka na vile alivyoleta Mtume sallam, huo ni uzushi na ni upotevu, na ndiyo hoja yao kubwa wa wazushi. Watu wakubwa wamefanya. Hoja yao nyingine ni kwamba watu wakubwa wamefanya maulidi, watu wakubwa wamefanya bid'a. Sijui watu wakubwa hao ni wakubwa vipi, wana matumbo makubwa au ni warefu, sijui ni vipi, lakini wanadai hivyo, watu wakubwa wamefanya jambo hili. Watu wakubwa Hatuoni mchango wao watu wakubwa wao katika dini, hatujaona mchango wao katika dini. Labda wametunga vitabu vya fiqh mijalladat au vya tauhid mujalladat. Hatuoni, ni ukubwa tu. Kwa hiyo hata akifanya mtu mkubwa vipi, maadam ni bid'a, inabaki ni bid'a, sio ibada. Fala yu'badu Allahu illa bima sharaa ala lisani rasulihi, Allah haabudiwi isipokuwa kwa ibada aliyoiweka kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'badu Allahu illa bima sharaa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Allah haabudiwi isipokuwa kwa ibada aliyoiweka kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ibada zote mtume ashatufundisha, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min annar illa waqad buyyina lakum, tayari tumeshabainishiwa ibada zote, Hatuna haja ya kuletewa mambo mengine yakatiwa katika dini kwamba haya ni ya ibada. Hakuna kitu hicho katika dini. Kwa hiyo wao wanatia akili zao, wanatia hawa zao katika masuala ya dini, katika masuala ya ibada, jambo ambalo ni haramu, halifai. Watie akili zao katika mabiashara yao, watie akili zao na rai zao katika mabiashara yao hayo, lakini katika dini la. Idha jaa nahrullah batala nahru maqil. Rabi'u Sunna yaqul idha jaa nahrullah batala nahru maqil. Hakuna akili katika dini. Qala walmuhdathat walkhurafat kulluha amalun batil, mambo yaliyozushwa na khurafat zote ni amali za batili. Wa naqsun wa dhalalun ala man ata biha, na ni upungufu na ni upotevu kwa yule aliyeleta amali hizo batili. Wa in kana yaksidu biha alkhair wa yuridu alajra, hata kama alikuwa akikusudia kheri kwa bid'a hizo na hata kama anakusudia thawabu. Fa innal ibrata laysat bil maqasid, mazingatio si kwa makusudio na nia nzuri. Wa innamal ibratu bilittiba' wat-ta'a walinqiyad, mazingatio ni katika kumfuata mtume na kumtii na kumnyenyekea. Kwa hiyo mtu azushe kila analofanya vyovyote alivyo, haitakuwa ni ibada hiyo katika dini, inakuwa ni uzushi, hata kama makusudio yake ni mazuri. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alipowaona watu wamekaa hilaq hilaq, wana vijio na hisabu, mmoja anasema subhanallah, wengine wanahesabu nao subhanallah, la ilaha illa Allah. Akauliza, mwafanya nini nyinyi hapa? Nyinyi mwafanya nini hapa? Oh, sisi hatukusudii isipokuwa kheri hapa, tumtaja Allah, hizi ni adhkar, hatujakusudia isipokuwa kheri na thawabu. Akamwambiaje Ibn Mas'ud radhiallahu, wangapi wanataka kheri na hawaipati? Kwa hiyo sura hiyo yenu hiyo mtume hajaifundisha hii. Kam min muridin lilkhair lan yablugha, wangapi wanaotaka kheri hawaifikii kheri hiyo kwa sababu ya uzushi. Kwa hata kama ni makusudio mazuri, wanamtaja Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, lakini wana vijio na hisabu. Unaelewa? Akaambia hakuna, mtume hajafundisha hivi. Hatimaye wale wengi aliowapata pale kumbe ni makhawarij. Wengi aliowapata wakifanya hivyo kumbe ni makhawarij, wakapigana na masahaba. Kwa hiyo al-ibratu bilittiba' wat-ta'a wal-inqiyad, walau kunna ahraran na'ti bima nasha wa nastakthiru min al-ibadati ma nasha lamahtajna ila bi'thati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Lau tungekuwa huru, walau kunna ahraran, lau tungekuwa huru, nati bima nasha, tunaleta tunalolitaka, wanastakthiru min alibadati ma nasha, tunakithirisha katika ibada tunavyotaka, lamahtajna ila bi'thati rasuli sallallahu alaihi wasallam, tusingehitajia kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tungekuwa huru kiasi hicho, mtu anafanya anavyotaka, tusingehitaji kuletewa mtume sallallahu alaihi wasallam, tungeachiliwa tu bila kuletewa mtume. Lakini la, Said ibn Musayyib, mmoja katika tabi'in, alimkuta mtu mmoja akiingia msikitini alfajiri asali rakaa anazotaka, kila akitoa salamu ainuka tena, kila akitoa salamu ainuka tena, mpaka alipomaliza, hebu ngoja bwana, mbona umesali rakaa nyingi wewe hapa? Ulipoingia ukasali rakaa mbili, baada ya salamu ukainuka tena, ukainuka tena, ni vipi? Yule bwana anamwambia, kwani Allah ataniadhibu kwa sala hizi nyingi nilizosali? Hivi Allah kweli ataniadhibu bikathrati salawati? Akaambia la, atakuadhibu kwa kumkhalifu mtume, atakuadhibu bikhilafi sunna, wewe unafanya kinyume cha sunna wewe. Unaelewa? Hakuadhibu kwa kathrati salat, lakini atakuadhibu kwa kwamba umekwenda kinyume cha sunna za mtume. Mtume.
Mtume alikuwa akiingia msikitini rakaa mbili peke yake, tahiyatul masjid asalisha. Sasa wewe umeinuka ukainuka swala alfajiri swala alfajiri alisali rakaa mbili bwana, baada ya salamu akainuka tena akainuka tena, akamwambia sivyo, sio hivyo. Kwa hiyo mtu ataadhibiwa kwa kuwa amekwenda kinyume na sunna, hata kama lengo lake na nia yake ni nzuri, lakini mbona umemkhalifu Mtume? Kwa hiyo hatuko huru katika masuala ya ibada, Hatuko huru katika masuala ya ibada, wala katika masuala ya duniani pia hatujakuwa huru. Uislamu umetubana, umetuwekea masharti katika kila jambo. Katika masuala ya biashara kuna masharti yake, katika masuala ya kila upande kuna masharti, hatutakii kuyakiuka masharti haya. Huwezi ukafanya biashara unavyotaka na urongo ndani humo na ghishi, udanganyifu. La, Uislamu bado umetuwekea masharti ya biashara: ukweli, uadilifu, uaminifu, lazima vitu hivi. Kwa hiyo hatuko huru moja kwa moja kama makafiri sisi, la, tumetewa Mtume ametuwekea kila kitu, akatuwekea masharti yake na vikwazo vyake na nani zake. Kwa hiyo hatuna uhuru wa kuweka ibada mambo tunayoyataka katika dini, hatuna uhuru huo kabisa. Sijui hawa wamepata ujasiri huu wapi? Watu wanaoweka bid'a ujasiri huo wameupata wapi? Kwa dalili gani? Qala walakin birahmati llahi bina lam yakilna ila uqulina wa lam yakilna ila fulanin wa allanin minan nas. Lakini katika huruma za Allah anazotuhurumia hakututegemezea akili zetu. Lam yakilna ila uqulina, hajatutegemezea kwenye akili zetu. Walam yakilna ila fulanin wa allanin minan nas, wala hajatutegemezea kwa fulani na allan katika watu. Lianna hadhihi al-umura maradduha ila shar'i ila Allahi wa rasulihi, mambo haya marejeo yake ni kwa sheria, kwa Allah na mtume wake, ndiyo marejeo yake. Hatukuwekewa kwamba tuende kwa fulani kwa fulani au akili zetu tutie akili zetu, la la. Hadha min rahmatillah, walakin min rahmatillahi bina lam yakilna ila uqulina wa lam yakilna ila fulanin wa allanin minan nas. Lakini katika huruma za Allah anazotuhurumia hajatutegemezea kwenye akili zetu, kwamba akili zetu tuzitumie katika kutia imambo katika dini tuyafanye ni ibada, la, wala hajatutegemezea kwa fulani na alani katika watu. Lianna hadhihi al-umura maradduha ila shar'i ila Allahi wa rasulihi, mambo haya yote marejeo yake ni kwenye sheria ya Allah, Allah na mtume wake. Wala yanfa'u minha illa ma kana muwafiqan lima shara'ahu Allahu wa rasuluhu sallam, hainufaishi katika mambo hayo isipokuwa jambo ambalo linawafiki alivyoweka Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fafi hadha alibtiadu an jamii albid'a, katika hili kuna kukaa mbali na bid'a zote. Alibtiadu an jamii albid'a, kukaa mbali na bid'a zote. Waman ibtadaa shay'an fi ddin lam ya'ti bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fa innahu lam yashhad annahu rasulullah, lam yashhad ash-shahadata al-haqiqiyya. Anayezusha jambo katika dini ambalo hajalileta Mtume sallam, huyu bado hajakiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, hajakiri shahada ya uhakika. Huyu anayeleta jambo lake akalitia katika dini, huyu bado hajakiri kwamba Mtume Muhammad sallam ni mtume wa Allah, hajakiri shahada ya hakika. Lianna alladhi yashhadu annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahadatan haqiqiyya yataqayyadu bima shara'ahu, yule anayekiri kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Allah Kukiri kwa uhakika, yataqayyadu bima shara'ahu, anajifunga kwa vile alivyoweka Mtume. Huyu anayekiri shahada ya uhakika, yataqayyadu bima shara'ahu, anajifunga kwa yale aliyoweka Mtume peke yake, hazidishi jambo. Wala yuhdithu shay'an min indihi, wala hazushi jambo kutokana naye. Au yatba'u shay'an muhdathan mimman sabaqahu, au afuate jambo lililozushwa kutokana na waliomtangulia. La hasha, hafanyi kabisa mambo ya bid'a. Yeye mwenyewe hazushi wala hafanyi uzushi uliofanywa na watu wengine. Mtu anayekiri shahada ya kweli wa Muhammad ni mtume wa Allah lazima atekeleze mambo haya manne aliyotaja Sheikh hapa: taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Mambo haya manne lazima yakamilishwe kwa anayekiri kwamba Muhammad sallam ni mtume wa kweli, mtume wa mwisho. Hadha maana shahadati anna Muhammadan rasulullah. Hii ndiyo maana ya kukiri kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Laysat alfadhan tuqalu billisani faqat min ghairi iltizam, si matamshi yanayosemwa kwa ulimi peke yake bila kujilazimisha na mambo haya. Qala laysat alfadhan tuqalu billisani faqat min ghairi iltizami wa min ghairi amalin, na bila utekelezaji, wa min ghairi taqayyudin bima jaa bihi hadha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, na bila kujifunga kwa yale aliyoleta Mtume sallam, itakuwa bado huyu bado hajakiri. Mafhumu hadha alkalam? Thumma qala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Dalili ya sala na zaka na tafsiri ya tauhid ni qauluhu ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa watu isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye ibada, hunafaa, hali ya kuachana na dini zote kushikamana na tauhid. Wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fassalatu hiya ar-ruknu athani min arkani al-Islam, sala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Wazakatu hiya ar-ruknu athalith, zaka ndiyo nguzo ya tatu. Wa hiya qarinatu salati fi kitabillah, zaka ndiyo karina wa sala, ndiyo rafiki wa sala katika kitabu cha Allah. Yani inapotaja sala inatajwa zaka. Wa aqimu salata wa atu zaka, inapotajwa sala inatajwa zaka. Idhan zaka ni qarinatu salati fi kitabillah, ni rafiki wa sala katika kitabu cha Allah. As-salatu amalun badaniyun wazakatu amalun maliyun, sala ni amali ya mwili inayotekelezwa kwa mwili, na zaka ni amali ya mali. Zaka ni ibada ya mali, mtu anatoa mali yake, anatoa zaka kwa ajili ya Allah. Idhan as-salatu amalun badaniyun wazakatu amalun maliyun. Waqad qala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, na hapa kwa Allah nitapigana na mwenye kufarikisha baina ya sala na zaka. Nitapigana naye anayefarikisha baina ya sala na zaka. Anasali lakini hatoi zaka, nitapigana naye huyu anayefarikisha baina ya sala na zaka. Qala lamma mtanaa unasun min daf'i zakah Ba'da wafati rasuli sallallahu alaihi wasallam, watu walikataa, baadhi ya watu walikataa kutoa zaka baada ya kufariki Mtume sallam. Qatalahum Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar radhiyallahu anhu akapigana nao hawa wanaokataa kutoa zaka. Waqala radhiyallahu anhu, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka, na hapa kwa Allah nitapigana na mwenye kufarikisha baina ya sala na zaka. Wallahi law mana'uni iqalan wa fi riwaya anaqan kanu yuaddunahu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alayhi, na hapa kwa Allah lau wangenikatalia iqalan, kamba ile ya kufungia ngamia, wa fi riwaya anaqan, mtoto wa mbuzi, walau wangenikatalia ambapo walikuwa wakitoa kwa Mtume sallam, ningepigana nao juu ya kukataa huko. Wacha zaka hiyo ya mali nyingi. Lau manauni iqalan, kamba tu ambao walikuwa wakiitoa, ambayo walikuwa wakiitoa wakati wa Mtume, wakakataa kuitoa baada ya kufariki Mtume, ningepigana nao. Fazakatu haqqun wajibun fil amwal, kwa hiyo zaka ni haki, haki ya lazima katika mali. Wa hiya ruknun min arkani lislam, zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, nguzo ya tatu baada ya sala. Wa hiya qarinatu salati fi kitabillahi azza wa jalla fi kathirin min alayat, zaka ni rafiki ya sala katika kitabu cha Allah azza wa jalla, Quran, katika aya nyingi inapotajwa sala inatajwa na zaka. Wa minha hadhihi alaya, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Kwa hiyo ni dalili ya sala na zaka, kwamba sala na zaka ni nguzo za Uislamu. Nguzo ya pili baada shahadataini ni sala, nguzo ya tatu ni zaka. Dalilu tauhid fi awwaliha fi qawlihi ta'ala wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Dalili ya tauhid ni mwanzo wa aya hii, wama umiru, watu hawakuamrishwa, illa liyabudu llah, isipokuwa wampwekeshe Allah kwa ibada, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye ibada hizo. Hadha huwa tafsiru tauhid, hii ndiyo tafsiri ya tauhid. Wa huwa ibadatu llahi ma'al ikhlasi lahu, ni kumwabudu Allah pamoja na kumtakasia yeye ibada. Wa tarku ibadati ma siwa, na kuacha kuabudu kisichokuwa Allah. Faddin wat-tauhid wal-ibada bimaana wahid, dini na tauhidi na ibada zote hizo zina maana moja. Faddin wat-tauhid wal-ibada bimaana wahid, dini na tauhid na ibada zote hizo zina maana moja. Qawluhu mukhlisina lahu din ay ibada, hali ya kumtakasia yeye ibada, ibada zifanywe kwa ajili ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, ibada zote wanafanyiwa Allah azza wa jalla. Qala hadha tafsiru tauhid la kama yaquluhu ulamau lkalam, si kama wanavyosema ulamau lkalam, wale watu wa falsafa, wale watu wa bid'a, vitabu vyao wanaviita ilmu lkalam, wanakusudia ndiyo tauhid. Qala la kama yaquluhu ulamau lkalam, si kama wanavyosema ulamau lkalam, innahu liqraru bi anna Allaha huwa alkhaliqu arraziqu almuhyi almumit. Wanasema hivyo au ulamau lkalam wanasema tauhid ni kukiri kuwa Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Hadha tauhidu rububia, hii ni tauhidi rububia, hii ni kumpokesha Allah kwa vitendo vyake. Walmatlubu tauhidul uluhiyya, inayotakiwa ni tauhidul uluhiyya, kwamba Allah ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Walmatlubu Huwa tauhidul uluhiyya allati da'at ilayhi rusul. Tauhidul uluhiyya ndiyo iliyolinganiwa na mitume. Mitume wamekuja, wameletwa kwa ajili ya kulingania tauhidul uluhiyya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Tauhidul uluhiyya ndio da'wa yao mitume, sababu tauhidul rububiyya wote wanaikiri. Washirikina wa mwanzo walikuwa kikiri, makafiri walikuwa wanakiri tauhidur rububiyya. Kwa tafsiri hii ya ahlul kalam kwamba tauhid ni kukiri kuwa Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ni tafsiri ya makosa, sababu hii ni tauhidur rububiyya ambapo hakuna anayeipinga. Walmatlubu huwa tauhidul uluhiyya allati da'at ilayhi rusul, linalotakiwa hapa ni tauhidul uluhiyya ambayo ndiyo mitume walioilingania. Wala yasiru almuslimu musliman illa idha jaa bihi, hawi mtu ni muislamu isipokuwa akiileta hii tauhidul uluhiyya na kuikiri hii. Wala yasiru almuslimu musliman illa idha jaa bihi, ay bitauhidil uluhiyya. Amma man jaa bitauhidi rububiyya faqat fahadha laysa muslima, ama anayeleta na kukiri tauhidi rububiyya peke yake, huyu sio muislamu. Mafhumu hadha? Amma man jaa bitauhidi rububiyya faqat fahadha laysa musliman, bidalili anna almushrikin ya'taqidunahu wa yantiquna bihi wa ya'tarifuna bihi wa lam yudkhilhum fil islam. Anayekiri tauhidi rububia peke yake si muislamu, kwa dalili ya kwamba washirikina wanaitakidi hiyo tauhidi rububia, wanaitamka, wanaikiri, lakini walam yudkhiluhum fil islam, haijawaingiza katika Uislamu. Kukiri kwao huko kwa tauhidi rububia hakujawaingiza katika Uislamu. Walam yamna min qatlihim, haijazuia kupigwa hawa, kuuawa, wasabi amwalihim, na kutekwa mali zao. Tauhiduhum hadha, tauhidi yao hii tauhidu rububia haijazuia kuuawa hawa na kutekwa mali zao. Limadha? Liannahum laysu muwahidin, sababu bado wao si muwahidin. Lamma ashraku billahi azza wa jalla fil ibada, walipomshirikisha Allah katika ibada bado hawajakuwa ni Waislamu, wamebaki ni washirikina. Hadha huwa tafsiru tauhid min kitabillahi la min kitabi fulanin wa allan, kitabi aljawhara, jawharati tauhid. Ashaira, hiki ni kitabu cha Ashaira, Jawharati tauhid ni abiyat. Sema hii ndiyo tafsiri ya tauhid kutoka katika kitabu cha Allah, si kutoka katika kitabu cha fulani na allan, kitabi aljawhara, jawharati tauhid. Sema kitabun yuqarriru madhhab al-ashaira, hiki ni kitabu ambacho kinathibitisha madhehebu na itikadi za Ashaira. Wa fihi mukhalafatun kathiratun limadhhabi ahli sunnati wal jamaa, ndani ya kitabu hiki kina mikhalafa makosa mengi ambayo yako dhidi ya ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo aqida hii, aqida ya ahli sunna wal jamaa inatoka katika kitabu cha Allah, haitoki katika kitabu cha fulani na allan, kama hawa Ashaira wanaochukua aqida yao kwa fulani na allan, kwa watu. Lakini aqida ya ahli sunna wal jamaa min Allah azza wa jalla. Farka kubwa baina ya itikadi zao na itikadi ya ahli sunna wal jamaa, itikadi zao wanachukua kwa watu, na ndio maana wanaitwa Ashaira, Jahmiya, wamechukua itikadi yao kwa Jahm bin Safwan, Mu'tazila kwa Wasil ibn Ata, wote wanasibishwa na hao walioanzisha bid'a hizo. Lakini ahli sunna wal jamaa aqida yao wamechukua min Allah azza wa jalla. Au kitabi al-mawaqif fi ilmi al-kalam liliji, Au kutubi ulamai ahli alkalam, au vitabu vya ulama wa hawa ahlu tawil almufawwidha walmuattila wa ghairihima. La yukhadhu tafsiru tauhid min hadhihi alkutub, haichukulii tafsiri ya tauhid kutokana na vitabu hivi Jawharat at-Tauhid na almawaqif na vitabu hivi vya ulama alkalam. Wa innama yukhadhu min kitabillah, isipokuwa tafsiri ya tauhid huchukuliwa kutokana na kitabu cha Allah, wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min kutubi ahli sunnati wal jamaa alladhina yatamassakuna bikitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aqida hii sahiha lisunna wal jamaa masdaruha alkitab wassunna wa ijma'i salafi salih ridwanullahi ta'ala alayhim, pia na vitabu vya ahli sunna wal jamaa ambao wameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuna farqa kubwa baina hadhihi alaqaid alfasida na aqidatu sahiha li ahli sunnati wal jamaa. Wa dalilu salati fi qawlihi ta'ala wa yuqimu salah, dalili ya sala iko katika kauli ta'ala, na wasimamishe sala. Wal maana an ya'tu biha kama amara Allahu azza wa jalla, waitekeleze sala kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla, bishurutiha, kwa masharti yake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibati zake. Sala itekelezwe pamoja na masharti yake yakamilike, nguzo zake, wajibati zake. Amma mujarradu surati salah fa innaha la takfi, ama mujarrad wa picha tu ya sala haitoshi. Picha ya sala ni vipi? Kusimama, kuinama, kuinuka, kufanya hivi, ndio picha ya sala tu, hiyo haitoshi, mpaka utekeleze nguzo zake, wajibati zake. Walihadha lam yaqul wayusallu, ndio maana Allah hakusema wayusallu, qala wayuqimu salah, bal qala wayuqimu salah. Sasa iqamatu sala ni kuitekeleza sala kwa kutekeleza masharti yake na kukamilisha nguzo zake sala, wajibati zake, ndio wayuqimu sala. Wala takunu salatu qaima illa idha ata biha kama amara Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwi sala ni qaima isipokuwa akiileta mtu kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume pia anatilia mkazo hili na kusema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hiyo huwezi ukaswali swala unavyopenda wewe au unavyojua wewe, lazima tuswali kama alivyosali Mtume sallam. Na utasali vipi kama alivyosali Mtume kama hatusemi sala? Hatuisomi sala, tutaswali tunavyopenda sisi, tunavyojua sisi? Hapana, lazima tuswali kama alivyoswali Mtume sallam. Swala inafundishwa. Sheikh Albani ameweka risala yake Sifatu Salat, Sifatu Salat ya Sheikh Albani ameelezea vile Mtume alivyokuwa akiisali, kaannaka taraha. Sifatu salati Nabii sallam kaannaka taraha, kama unavyoiona sala ya Mtume. Lakini watu hawataki kusoma, watu hawataki kusali, hawataki kusoma, wanataka kuswali peke yake, hawako tayari kusoma, wako tayari kuswali tu, lakini kusoma sio. Utaswali vipi bila kusoma? Mara kwa mara nasema msikiti sasa hivi mtupu, watu hawataki kusoma, lakini ngoja adhani iadhiniwe, watu watajaa msikitini wanasali. Sasa mwasali vipi nyinyi? Hawa wanaoingia hao, kila siku nasema wanaoswali hapa, siku moja simame hapa imamu, jamani, nyinyi mliokuja kuswali hapa, kila mmoja aelezee wajibati za swala ni zipi. Kama watakuja tena imamu hapa msikiti, watakuja swali msikiti gani, sijui itwaje huko Kiziwi, sijui Ziwani. Hawako tayari kusoma, wako tayari kuswali. Swala hii swali bila kuijua. Ukiambia hivi wakasirika. Wakasirika nini? Sasa ni kweli.
Ukiambia huyu bwana katusema vibaya ustadhi bwana, sema sisi hatutaki kusoma. Kwani mwataka? Mko wapi? Na si hapa misikiti mingi kwa kweli, misikiti mingi watu hawako tayari kusoma dini yao, wako tayari kuswali, kufunga, lakini ukimuuliza nguzo za siyam ni zipi, hajui. Haya, mubtilatu siyam ni zipi, hajui. Sasa sivyo, Uislamu ni kusoma, Uislamu ni kusoma Uislamu, halafu ufanye ibada ala ilmu, kwa ujuzi wa ibada zile. Lakini ufanye ibada huna ujuzi nazo, wabahatisha na kubabaisha, sivyo hivyo. Qala amma alladhi yusalli mujarrada suratin fi ayi waqtin yasha au biduni tahara wa biduni tumanina wa lam yati bimutatallabati salah hadha lam yusalli. Ama mtu anayesali mujarradi wa picha tu ya sala katika wakati, kila wakati anaotaka, au bila tahara na bila utulivu, wala yati bimutatallabati sala, haleti mambo yanayotakiwa katika sala, hadha lam yusalli, huyu bado hajasali. Walihadha qala sallam lilmusii fi salatihi alladhi la yatma'innu fi salatihi qala lahu irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mtume sallam alimwambia almusii fi salatihi, sahabi ambaye aliharibu sala yake, alladhi la yatma'innu fi salatihi, ambaye hakuwa anatumanina, hakuwa na utulivu katika sala yake. Mtume akamwangalia kila akitoa salamu, irji fasalli fa innaka lam tusalli, mara tatu, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Akirudi tena akisali vile vile anasali bila tumanina. Mwisho akamwambia ya Rasulullah, la uhsinu ghaira hadha, siwezi isipokuwa hivi, nifundishe sala. Mtume akamfundisha sala. Hakadha kana sahaba, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Hajui jambo, ya Rasulullah nifundishe, sijui hivi ninavyojua. Anafundishwa na anafanya vile alivyofundishwa. Lakini hapa ukiwaambia jamani, hamjui kusoma Qurani, njooni msome, oh, ametutukana, ametutukana, hatujui kusoma. Haya, mwajua, njoo usome sasa hapa. Mbona huji kusoma? Akamwambia wajua, njoo tusomee hapa, tusomee Suratul Baqara tu. Kama utakojoa hapa msikitini. Waislamu bwana, tuna matatizo sana. Waislamu wengi tuna matatizo sana, hatutaki kuambiwa ukweli. Sasa kama hujasoma kweli, uambiwe umesoma. We kweli hujasoma, hujui, uambie huyu ni mwana wa chuoni na hujui. Hiyo itakuwaje sasa? Itabidi sasa tusema urongo. Mtu hujui, tukwambie we ni mwana wa chuoni wewe. Huna haja ya kufundishwa na hujui lolote. Zuu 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 mbu mbu mbu, mzungu wa reli. Lakini tuna matatizo Waislamu, tuna matatizo hayo ya kutotaka kusoma. Ni jambo la hatari. Uislamu ni kusoma. Allah anaamrisha jambo la fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, jua kwanza kabla ya vitendo, kabla ya kusema lolote katika ibada, jua, soma, ujue. Lakini baadhi ya Waislamu bado hawajakubali jambo hilo la kusoma. Wao wako tayari kufanya ibada bila ya ilmu, wakifanya ibada na jahali zao. Hapana, lazima waambiwe. Na ndio maana mara kwa mara hapa anakuja khatib ilmu, anaelezea ilmu, khutba. Mara kwa mara baada ya miezi fulani ilmu inaelezewa katika khutba. Lakini wapi bwana? Kwa hiyo hatutaacha kuhimizana, Hatutaacha kuhimizana kwa sababu ni ibada. Ilmu ni ibada, hatutaacha kuhimizana ibada, hilo hatutawacha. Hata kama watu wanakasirika, hatutawacha kuhimizana ilmu. Ndio dawa. Kuhimizana ilmu ndio dawa yenyewe, hasa ni katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo hatutawacha hata kama watu wanakasirika. Qala balil maqsudu an yu'ta biha kama sharaa Allah subhanahu wa ta'ala mustawfiyatan likulli mutatallabatiha ash-shar'iyya. Maksudio ni kutekelezwa sala Kama alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kukamilishwa kila linalotakiwa kisheria katika swala. Swala ni ndefu bana, maulama wametunga vitabu, mijalladat, rasail kuhusu swala. Si kitu rahisi, sio kitu rahisi. Juzi juzi kuna bwana mmoja aliswalisha simtaji, msikiti fulani, akakosea. Baada ya kukosea akatoa salamu, aambiwa sujudu sujudu sahwi shekhe. Sujudu sujudu sahwi kwa nini bwana? Aambiwa umeacha kitu fulani kadha, tashahudi ya kwanza umeiacha, umeacha kitu kadha. Lakini kuna abaadh na hayat. Abaadh na hayat nini katika swala? Unajua nini hivi rasaili hizi za Shafiia zina vitu kama hivyo, lakini kuna hayat na abaadh bwana. Ambiwa umeacha wajibu wewe, tashahudi ya kwanza ni katika wajibati, umewacha, umesahau. Sujudu shekhe, akasujudu. Haya, sasa ni hatari bwana. Thumma dhakara dalila zakah, kisha Sheikh rahimahullah akataja dalili ya zaka biqauli wa yu'tu zaka, na watoe zaka, ayadfa'u zakata lilmustahiqina laha, watoe zaka kuwapa wenye kustahiki kupewa, alladhina dhakarahumullahu ta'ala fi qawlihi innama as-sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillahi wabni sabil faridhatan min Allah wallahu alimun hakim. Hii ni dalili ya zaka. Zaka wanapewa mafukara, maskini, wale wenye kuifanyia kazi wakaipeleka huku na kule, pia wana fungu lao, wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao, wa fi riqab, na watumwa, wale walioandikiana na wale waliomiliki kwamba watajikomboa wakitoa mali fulani, mukatabun, wale wanapewa zaka ili wajikomboe. Wa fil ghari wal gharimin, na wenye madeni, wa fi sabilillah, pia katika kuitetea dini ya Allah, wabni sabil, na msafiri aliyekatikiwa na safari yake. Faridhatan min Allah, zaka hiyo ni faradhi kutoka kwa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, dhakara thamaniyata masarif wa hasaraha bi innama. Allah ametaja matumizi sehemu nane, watu wanane ambao wanapewa zaka, watu aina nane amewataja katika aya hii. Wa hasaraha bi innama, akadhibiti sampuli hizo nane kwa innama, kwamba hakuna wengine wanaopewa isipokuwa hawa. Innama lilhasr, adatu hasrin, fala yakunu sarfuha fi ghairi hadhihi almasarif athamania, zaka hiyo haiwi kuitoa katika isiyokuwa sampuli hizi nane zinazopewa zaka. Faman sarafaha fi ghairi masarifiha thamania lam yakun qad ata zaka, anayetoa zaka katika isiyokuwa sampuli hizi nane zinazopewa zaka itakuwa bado hajatoa zaka. Walau anfaqa amwalan taila malayin au miliarat wasammaha zakata, lau alitoa mali nyingi malayin au miliarat, hata kama akiita ni zaka, lakini amewapa wasiostahiki, hiyo haitaitwa zaka mpaka atoe katika sampuli hizi nane, aidha zote au moja katika hizi au mbili katika hizi. Almuhimu asitoe nje ya sampuli hizi nane alizozitaja Allah katika aya hii ya Suratu Tauba. Wala takunu zakatan hatta tudaa fi mawadhi'iha allati hasaraha Allahu ta'ala fiha, haiwi zaka mpaka itolewe katika sehemu hizi alizozidhibiti Allah azza wa jalla katika aya hii. Hadha maana itai zaka, hii ndiyo maana ya kutoa zaka. Wa aidan fi waqtiha, vile vile aitoe katika wakati wake. Ayukhrijuha waqta wujubiha, aitoe zaka ule wakati wa kuwajibika kuitoa. La yatabataa, asichelewe. La yatabatau Wayataakharu wayatakasal, asichelewe wala asifanye uvivu. Tibatan biha nafsu, hali ya kuwa radhi nafsi yake. Anapotoa zaka iwe anaitoa zaka kwa radhi ya nafsi yake. La ya'tabiruha maghraman au khasara, asiizingatie zaka kwa ni gharama, ni deni au ni hasara, asizingatie ni hasara anapotoa mali ile. Wa innama ya'tabiruha maghnaman, aizingatie zaka ile ni faida kwake. Wa innama ya'tabiruha maghnaman lahu, isipokuwa aizingatie zaka ni faida kwake. Mtume anasema ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka haipunguzi mali. Kwa hiyo sadaka, zaka haipunguzi mali. Wewe unapotoa unaona kama mali yako imepungua, lakini la, haijapungua, bali baraka Allah subhanahu wa ta'ala anaizidishia baraka ile mali yako iliyobaki, anaizidishia baraka. Ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka haipunguzi mali kabisa. Sababu nini? Baraka inazidi kwa mali ile kile unapotoa zaka. Na ndio maana mwaka mwingine yule aliyetoa zaka, mwaka mwingine anatoa tena. Qala hadhihi al-umuru thalatha hiya dinul qayyima wa dhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Mwisho wa aya hii ya Suratul Bayyina anatoa hivyo wa dhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Mambo haya matatu aliyotaja ndiyo dini iliyo sawa sawa. Qala ad-dinu almilla alqayyima sifatun limawsufin mahdhufin taqdiruhu dinul millati alqayyima ay almustaqima, hii ndiyo dini ya milla iliyo sawa sawa. Qala hadha dalilu salati wazakah wa tafsiru tauhid, hii ndiyo dalili ya sala na zaka na tafsiri ya tauhid. Aya hii moja ni dalili ya sala na zaka na ni dalili ya tafsiri ya tauhid. Wa dalilu siyam qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Qala Sheikh Al-Fawzan, as-siyamu la yajibu illa ala almuslimin, saumu haipasi isipokuwa kwa Waislamu. Amma al-kuffaru law fa'aluhu ma sahha minhum, ama makafiri lau wangefunga pia isingekuwa sahihi kwao. Hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka wakiri kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na pia wakiri kuwa Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madamu ala al-kufri fa innahum la tanfa'uhum al-ibadat la siyam wala ghairu siyam, muda wa kwamba bado katika ukafiri ibada hizi hazitawanufaisha hao makafiri, si saumu wala isiyo kwa saumu, mpaka waingie katika Uislamu. Walidhalik khataba bihi almu'minina khassa faqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, ndio maana Allah amewaambia waumini peke yake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Na ni ibada zote, si saumu peke yake, sala hivyo hivyo, sala hivyo hivyo kwa makafiri haisihi mpaka wasilimu. Naam, liannahum yaqul liannahum humul ladhina yastajibun, waumini ndio wanaokubali da'wa. Ummatu da'wa, kuna ummatu da'wa na ummatu al-ijaba. Kwa ummatu al-ijaba ni Waislamu tayari wameshaitika mwito huu wa Allah. Liannahum humul ladhina yastajibun wa humul ladhina yasihhu minhum siyam, waumini ndio ambao saumu inasihi kwao, wa yuqbalu minhum siyam, na hukubaliwa kwao saumu, lakini makafiri haikubaliwi kwao ibada yoyote. Qawluhu kutiba alaykum siyam maana kutiba furidha, mithlu qawlihi ta'ala Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita vya jihadi, yani furidha alaykumul qitalu. Falkutubu fi kitabillah au falkatbu, kutiba falkatbu fi kitabillahi maanahu alfardhu, ile kutiba ay furidha. Kwa falkatbu fi kitabillah maanahu alfardhu, kufaradhishwa. Kama kutiba ala alladhina min qablihim, ay kama furidha ala alladhina min qablihim min alumami, min qablikum min alumam, kama ilivyofaradhishwa kwa walio kabla yenu katika umma nyingine. Fadalla ala anna siyama kana ma'rufan inda al-umami as-sabiqa wa fi ash-shara'i al-qadima. Hii aya inafahamisha kauli hii ya Allah kwamba saumu ilikuwa inajulikana kwa umma zilizopita. Katika sheria za zamani umma zilizopita pia walikuwa na saumu, lakini si saumu ya Ramadhani, si saumu ya Ramadhani. Walikuwa na saumu, hatujui walikuwa wamewekewa siku ngapi, lakini sio saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ni khasa kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala wa fi sharai alqadima wa lam takhtassa bihi shari'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haikusika na saum, haijahusika na saum sheria ya Muhammad sallam peke yake. Sheria ya Muhammad imehusika na saumu Ramadhan, hii ni ya ummati Muhammad peke yao. Umma nyingine hazikuwa na saumu Ramadhan, lakini saumu walikuwa nazo. Qala wan nafsu qad tatathaqalu siyama lima fihi min kabhi jimahiha wa man'iha min ash-shahawat. Nafsi huenda ikaona uzito saumu au huona uzito saumu nafsi. Wanafsu qad tatathaqalu siyam lima fihi min kabhi jimahiha wa man'iha min ash-shahawat, kwa sababu saumu inazuia ile kibri cha nafsi na kuzuia na matamanio yake nafsi. Saumu inazuia kibri cha nafsi, wa maniha min ash-shahawat, pia inazuia nafsi saumu na matamanio mchana wa Ramadhan. Wallahu jalla fi ulah bayyana annahu sunnatuhu fi khalqihi, Allah jalla wa ala anabainisha kwamba hiyo ni sunna yake kwa viumbe vyake, wa annahu ala jamii al-umam, na kwamba saum ni kwa umma wote. Umma zote zilizopita zilikuwa na saum. Hatta fil jahiliya kana siyamu ma'rufa, hata katika wakati wa jahiliya kabla alislam saumu ilikuwa inajulikana. Fakanu yasumuna yauma Ashura, walikuwa wakifunga Mayahudi siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Muharram walikuwa wakifunga. Qawluhu la'allakum tattaqun hadha bayanun lilhikmati min as-siyam, hii ni kuweka wazi hikma ya saum. Nini hikma ya saum? Ili tupate kuwa na taqwa. Fala'allakum tattaqun bayanun lilhikmati fi mashru'iyyati siyam. Hii la'allakum tattaqun ni bayana ya hikma ya kuwekewa hii saum. Wa annahu wa huwa annahu yusabbibu taqwa, saumu inasababisha taqwa. Lianna siyama yatruku bihi al-insanu ma'lufatihi wa shahawatihi wa marghubatihi taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu mtu huacha vitu vyake alivyovizoea, kama ana vitu amevizoea anaviwacha mchana, wa shahawatihi, matamanio yake mchana, wa marghubatihi, vitu anavyovipenda, taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, anaviacha kwa ajili ya kujikurubisha na kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaksibuhu taqwa, hilo linamsababishia taqwa, kumcha Allah. Kama annahu yaksiru aidan shahwata nafsi wa hiddataha, kama ilivyo kwamba saum inavunja matamanio ya nafsi na ukali wa matamanio hayo. Kama annahu yaksiru aidan shahwata nafsi wa hiddataha, kama ilivyo kwamba saum inavunja matamanio ya nafsi wa hiddataha, na ukali wa matamanio hayo. Ya ma'shara ash-shabab, Mtume sallallahu alayhi wasallam ya ma'shara ash-shabab man Istataa minkum albaa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu wijauha. Saumu inavunja matamanio ya nafsi, ndio hii. Kama annahu yaksiru aidan shahwata nafs, saumu inavunja matamanio ya nafsi na makali ya nafsi kwa wale vijana wale vijana wana makali ya shahwa. Kwa hiyo wafunge kama hawajaoa siyam, kama Alhamisi na Jumatatu haitoshi, waendelee siyamul bid pia hazitoshi bado, saum baada yaum, siyamu Daud, wafunge ambao hawajaoa. Unaelewa? Saumu inavunja matamanio ya nafsi, maelekezo na mafundisho ya Mtume sallam. Fa innahu wija, saumu inavunja matamanio ya nafsi. Kwa wanatakiwa vijana wafunge sana hizi siamu za sunna. Siamu Daud ni nzuri sana, saum baada yaum. Tena wakifuturu wasifuturu vile vyakula vilivyo na protini nyingi, la, vitu vidogo kidogo tu. Qala lianna ash-shaytana yajri min ibni adam majra dami, shetani anapita kwa mwanadamu zile zile njia za damu. Shetani lianna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dami, shetani anapita kwa mwanadamu zile zile njia za damu. Damu inapopita ndipo shetani anapopita, zile zile njia zake. Famaa tanawuli shahawat yatasallatu shaitan, pamoja na kutumia haya matamanio shetani anapata nguvu, anatawala shetani kwa kijana huyo na kwa mtu huyo. Famaa tanawuli shahawat yatasallatu shaitan, shetani anamtawala huyo ambaye anatumia hivi matamanio yake. Wa maa tarki shahawat yadhufu majra dami, pamoja na kuacha shahawat yale hudhoofika zile njia za damu. Fayatruru shaitan, alafu inafukuza shetani hiyo, anil muslim, kumfukuzia muislamu shetani huyu. Kila anavyoacha matamanio yake ndivyo shetani anavyomfukuza katika mwili wake. Fa fi siyami husulu taqwa allati hiya jima'u alkhairi kulli, kwa siyam inakupatikana taqwa, taqwa ambayo ndiyo mkusanyiko wa kheri zote. Fahadhi faidatu siyam, hii ni faida ya saum, annahu yusabbibu taqwa, kwamba saumu inasababisha taqwa, kumcha Allah, taqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, wattiqa'ul maharim, kujiepusha na mambo yenye kuharamishwa, washahawati almuharrama, matamanio yenye kuharamishwa. Lianna linsana idha taraka almubahat ta'atan lillah kana min babi aula an yatruka almuharramat. Mtu anapoacha mambo ya halali kwa ajili ya kumtii Allah, inakuwa katika mlango wa aula kuacha muharramat, mambo yenye kuharamishwa. Idhan asiyamu yudarribuhu ala tajannubi alharam, siyamu, saumu inampa mazoezi ya kujiepusha na haram. Wa yudarribuhu ala tamakkuni min nafsihi al-ammarati bisu, pia inampa mazoezi ya kuimakini na kuitawala nafsi yake inayoamrisha sana maovu. Saumu yudarribuhu ala tamakkuni min nafsihi al-ammarati bisu, saumu inampa mazoezi ya kuitawala nafsi yake, nafsi yake ambayo inaamrisha sana maovu. Wama ubarriu nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Qala wa yatrudu anhu ash-shaytan, pia saumu inamfukuzia mtu na shetani, shetani anafukuzwa na saumu. Wa yulayinu qalbahu bitaa, pia saumu inalainisha moyo wake kwa taa, inalainisha moyo wa Muislamu kwa kufanya taa saumu. Kwa hiyo Allah ametuwekea saumu, lengo lake ni hili, taqwa. Walidhalik tajidu as-saima aqraba ila alkhairi min almuftir, walidhalik tajidu as-saima aqraba ila alkhairi min almuftir, Kwa hiyo ndio maana unampata saim, mwenye saum, yuko karibu zaidi na kufanya kheri kuliko mtu ambaye hajafunga. Naam. Kwa nini? Moyo wake unakuwa laini kwa taa. As-saim, mwenye ibada ya saum, tajiduhu yakhrisu ala tilawati alquran, unampata saim anafanya pupa kusoma Qurani, wa ala sala, kusali, wa yadhhabu ila almasjidi mubakiran, anakwenda msikitini mubakiran, kwa kurauka. Asiyamu layyanahu litaa wa hadhabahu, saumu hiyo imemlainisha kufanya taa na imemtakasa. Kullu hadha dakhilun fi qawlihi ta'ala la'allakum tattaqun, yote haya yanaingia katika qawlihi ta'ala ili mpate kuwa na takwa. Fashahid min al-aya qawluhu ta'ala kutiba alaykumus siyam, imefaradhishiwa saum. Hadha dalilun ala fardhiyati siyam, hii ni dalili ya ulazima wa saum. Wafassarahu biqawlihi shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa Qur'ani katika mwezi huu. Lianna qawlahu kutiba alaykumus siyam mujmalun, qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina, hadha mujmal, kwa jumla mmefaradhishiwa saum. Thumma fassarahu biqawlihi faman shahida minkum ash-shahra falyasum, kisha akafasiri hiyo mujmal kwa qawlihi ta'ala, mwenye kushuhudia katika nyinyi mwezi mwandamo wa Ramadhani falyasumu, na ufunge mwezi huo, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo Qur'ani. Idhan hizi ni dalili za ibada hizi tulizozisoma, dalili ya sala, dalili ya zaka, dalili ya tafsiri ya tauhid. Aya hizi tulizozisoma kuanzia Suratul Bayyina mpaka hii Suratul Baqara kuelezea dalili ya siyam, ibada hii adhim ya siyam. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.